أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. صدق الله العلي العظيم. Katika mwendelezo wa tafsiri yetu ya Quran, Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu ametupa taufik ya kuweza kuishilia aya ya 50, na kikao chetu cha leo, kikao cha saba, tutaanza aya ya 51. Kwanza kama kawaida yetu tutazifanyia tarjama aya 10 kuanzia aya ya 51 mpaka aya ya 60, na baada ya hapo tutaanza kuzibainisha. Wa idh wa'adna Musa 40 laila, nakumbuka wakati tulipomuahidi Musa nyusiku 40. Thumma takhadhtumul ijl, kesha mkamfanya ndama kuwa ni Mungu. Thumma takhadhtumul ijl, kesha mkamfanya mtoto wa ng'ombe kuwa ni Mungu. Min ba'dihi, baada ya Musa, min ba'dihi, baada yake. Wa antum dhalimun, na hali ya kuwa ninyi ni madhalim. Thumma afauna ankum min ba'di dhalik, kesha tukawasamehe baada ya hilo. La'allakum tashkurun, huenda mkashukuru. Wa idh ataina Musa alkitaba walfurqan, nakumbuka wakati tulipompa Musa kitabu na ubainifu.
La'allakum tahtadun, huenda nyinyi mkaongoka. Wa idh qala Musa liqaume, nakumbuka wakati aliposema Musa kuwaambia jamaa zake, ya qaum, enyi jamaa, ya qaum, enyi jamaa zangu, innakum dhalamtum anfusakum, hakika nyinyi mmezidhulumu nafsi zenu, biittikhadhikumul ijl, kwa kumfanya kwenu ndama kuwa ni Mungu. Biittikhadhikumul ijl, kwa kumfanya kwenu mtoto wa ng'ombe kuwa ni Mungu. Fatubu ila bariikum, basi tubieni kwa muumba wenu. Faqtulu anfusakum, basi ziueni nafsi zenu. Dhalikum khairun lakum, hilo nyinyi ni bora kwenu. Inda bariikum, mbele za muumba wenu. Fataba alaikum, kesha akawakubalia toba. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika yeye ndiyo mwenye kukubali toba, mwenye huruma. Wa idh qultum ya Musa, na pindi mliposema ewe Musa. Wa idh qultum ya Musa, na pindi mlipomwambia Musa, lan nu'mina lak, hatutokuamini, hatta nara Allaha jahra, mpaka tumuone Mwenyezi Mungu waziwazi. Fa akhadhatkum sa'iqa, ukawapateni nyinyi ukelele. Wa antum tanzurun, na hali ya kuwa nyinyi mnaangalia. Thumma ba'athnakum, kesha tukawafufua, min ba'di mautikum, baada ya kufa kwenu, la'allakum tashkurun, huenda mtashukuru. Wadhallalna alaykumul ghamam, na tukawafinikeni na kiwingu. Wadhallalna alaykumul ghamam, na tukawafinikeni juu yenu na wingu. Wa anzalna alaykumul manna wassalwa, na tukawateremshieni juu yenu manna na salwa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vile vilivyokuwa vizuri miongoni mwa tulivyowaruzuku. Wama dhalamuna, na wala hatukuwadhulumu. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini walikuwa nafsi zao wanazidhulumu. Wa idh qulna dukhulu hadhihi alqarya, nakumbuka wakati tuliposema udkhulu hadhihi alqarya, ingieni katika mji huu. Wa idh qulna dukhulu hadhihi alqarya, nakumbuka wakati tulipowaambieni ingieni katika mji huu. Fakulu minha haithu shi'tum raghada, kesha kuleni katika mji huo mahala mnapopataka kwa namna mpendayo. Wadkhulu lbaba sujada, na uingieni mlango hali ya kuusujudia. Wadkhulu lbaba sujada, na ingieni kupitia kwenye mlango hali ya kusujudi. Waqulu hitta, na semeni hitta. Waqulu hitta, na semeni Mungu tukumutie madhambi yetu yote. Naghfir lakum khatayakum, tutawasamehe nyinyi makosa yenu. Naghfir lakum khatayakum, tutawasamehe madhambi yenu. Wasanazidu lmuhsinin, na punde kidogo tutawazidishia wenye kutenda wema. Fabaddala alladhina dhalamu, wakabadilisha wale waliodhulumu, qaula, neno, ghaira alladhi qila lahum, lisiyokuwa lile neno waliloambiwa waseme. Faanzalna ala alladhina dhalamu, tukawateremshia wale waliodhulumu, rijzan minas sama, adhabu kutoka mbinguni, bima kanu yafsukun, kwa vile walivyokuwa mafasik. Bima kanu yafsukun, kwa yale waliokuwa wakiyafanyia ufasik. Wa idh istasqa Musa liqaume, nakumbuka wakati alipotaka kuwanyesheleza Musa watu wake. Faqulna drib bi'asaka alhajar, tukamwambia Musa piga kwa fimbo yako jiwe. Faqulna drib bi'asaka alhajar, tukasema piga kwa fimbo yako jiwe. Fanfajarat minhu, zikapasuka kutoka hilo jiwe, ithnata asharata aina, chimbe 12. Qad alima kullu unasin mashrabahum, wakajua kila watu mahala pao pakunywa. Qad alima kullu unasin mashrabahum, hakika wamejua kila watu mahala pao pakunywa. Kulu washrabu min rizqillah, kuleni na kunyweni katika riziki za Mungu. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, na wala msipituke mpaka katika ardhi hali ya kuharibu. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, na wala msipetuke mpaka katika ardhi hali ya kuharibu. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aya 10, tarjama ya Suratul Baqara. Sasa tuanze kuzibainisha aya hizi. Katika kubainisha aya hizi, aya zinazungumzia kisa cha Firauna pamoja na Musa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Na nyuma hapa Mungu anaelezea changamoto na mabalaa zilizokumbana au zilizowakumba watu wa Bani Israil au wana wa Israil, mabalaa yaliyowakumba, mateso waliokumbana nayo kutoka kwa Firauna. Aya 49 Mwenyezi Mungu anasema, wa idh najjainakum min ali fir'aun, kumbuka tulipowaokoa nyinyi na watu wa Firaun, yasumunakum su'al adhab, wanawaonjesheni nyinyi adhabu kali, wanawalazimisheni nyinyi adhabu kali, wanawatendea nyinyi adhabu kali. Katika adhabu kali walizokuwa wanatendewa wana wa Israeli na Firauna pamoja na watu wake, katika adhabu walizokuwa wakitendewa, walikuwa kwa kifupi, wao ndio wakiwatumikia wa Misri. Wao walikuwa ni watumwa wao, wao walikuwa ndio wakilima, wao walikuwa ndio wakilisha, wao ndio walikuwa wakifanya kazi zote za kiutumwa. Mungu anasema, anawaelezea neema wana wa Israeli kwamba mlikuwa katika balaa hilo, mlikuwa katika changamoto hiyo, yasumunakum su'al adhab. Si hivyo tu, yudhabbihuna abnaakum, wanawachinja ovyo ovyo watoto wenu. Yudhabbihuna abnaakum, wanawachinja ovyo ovyo watoto wenu. Firaunu alayhi la'ainullah aliwahi kuota siku moja kwamba umetokea moto Baitul Maqdis, Jerusalem, Palestine, umetokea moto. Moto ule umekuja ukazishambulia nyumba za watu wa Misri, ukaingia kila nyumba, nyumba za watu wa Misri zikaungua. Firauna alipoamka, ndoto ile ilimtatiza sana na ikamkosesha raha na amani. Akatoa amri, akakusanyiwa makuhani, akakusanyiwa wafasiri wa ndoto, Akakusanyiwa watu wa aina tofauti ambao wanaweza kutafsiri ndoto yake. Makuhani pamoja na watu wanaotafsiri ndoto walipokusanywa, wakamwambia Firauna, atazaliwa mtoto wa kiume katika jamii ya Waisraeli, yani katika jamii ya wana wa Israeli, na mtoto huyo wa kiume atakayezaliwa, huu ufalme utakaokuwa nao ndio atauondoa. Kwa hivyo ufalme wa Waqibti utaondolewa na mtoto wa Kiisraeli atakayezaliwa. Firauna akaanza kuchukua tahadhari. Tahadhari alizozichukua, akawakusanya wakunga wa nchi nzima, akawawekea na majasusi na wapelelezi, akawapa amri kwamba mtoto yoyote wa kiume atakayezaliwa katika jamii ya wana wa Israeli, mtoto huyo achinjwe. Ndio pale Mungu anaposema wa idh najainakum min ali fir'aun yasumunakum
Su'al adhab.
su'al adhab yudhabbihuna abnaakum wa yastahayuna nisaahum. Akizaliwa tu mtoto wa kiume hapo hapo achinjwe. Mtoto wa kike pamoja na wazee au waachwa wana tatizo. Kweli amri ya mfalme ikatekelezwa, ikawa anapozaliwa mtoto wa kiume kwenye jamii ya Waisraeli anachinjwa. Kwa kuwa Mungu si Athumani, Mungu akaleta maajabu yake. Maajabu gani? Wazee na vijana ambao wana marika ya kufanya kazi kwenye jamii ya Waisraeli wakaanza kufa kwa kasi kubwa. Watoto wa kiume wanachinjwa, nguvu kazi, wazee na vijana wanakufa. Na ala fikra, Waisraeli wao ndio watumishi wao, wao ndio wakulima, wao ndio wafugaji, wao ndio wavuvi. Kazi zote wanazifanya wao. Waqibti wa Misri wao kazi yao ni kucheza bao tu. Wazee wakakusanyika, wakenda kwa Firauna, wakamwambia Firauna, itafikia mahala itabidi sisi Waqibti ndio tufanye kazi. Zile kazi za kufanywa na watumwa wetu wana wa Israeli itabidi tuzifanye sisi. Firauna akalifikiria hilo kwa makini, tufanyeje? Akashauriwa, akatoa maelekezo kwamba kuanzia sasa mwaka huu watoto wanaozaliwa katika jamii ya Waisraeli tunawachinja, mwaka ujao tunawaacha. Mungu wa maajabu. Kuanzia hapo sasa, ule mwaka ambao wanaachwa ndiyo mwaka aliyozaliwa Harun, msaidizi wa Musa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Alayhi afdalu salati wassalam. Mwaka ule ndio akazaliwa Harun, msaidizi wa Musa, mshirika wa Musa. Hali ikaendelea hivyo Mpaka akaja akazaliwa Nabii Musa alayhi salam. Mungu tukio hilo anawakumbusha wana wa Israeli, kumbukeni wakati tulipowaokoeni na watu wa Firauna, wanawapeni adhabu nzito. Nyinyi ndiyo watumishi, nyinyi ndiyo mnaolima, kazi zote mnazifanya nyinyi. Lakini sio hivyo tu, yudhabihuna abnaakum, wanawaueni watoto wenu wa kiume kupindukia kwa fujo. Wayastahayuna nisaakum, na wanawaacha hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum, na katika hilo la kuuawa watoto wa kiume na kuachwa hai watoto wa kike, balaun min rabbikum adhim, ni balaa na mtihani mkubwa unaotoka kwa Bwana wenu. Kwa hivyo, kwa kifupi, hiki ndiyo kisa cha kutoka amri ya kuuawa, ya kuchinjwa watoto wa kiume na kuachwa hai watoto wa kike. Mwenyezi Mungu anaendelea kuelezea neema walizopewa wana wa Israeli. Wa idh faraqna bikumul bahr, na kumbuka wakati tulipowapasulieni bahari, fa anjainakum, tukawaokoeni nyinyi wana wa Israeli. Wa aghraqna ahla fir'aun, na tukawaangamiza watu wa Firaun. Wa antum tandhurun, na nyinyi mnaangalia kwa macho yenu, na nyinyi mnaona neema mlizopewa hizo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa cha kupasuliwa bahari, naomba kisa hiki tukitaje kama alivyokitaja mwanawachuoni mkubwa Al-Allama At-Tabarsi katika tafsiri yake ya Majma'ul Bayan ukurasa wa 229 mjeledi wa kwanza. Anasema, na kwa ujumla kisa cha Firauna pamoja na wana wa Israel katika bahari, kisa hiki anakitaja kutoka kwa Ibn Abbas Hibrul Umma ridwanullahi ta'ala alayhi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjuza Nabii Musa atoke usiku na wana wa Misri. Akatoka kweli Musa na wana wa Israeli usiku. Firauna akawafuata na jeshi lake akiwa na majeshi yenye farasi maelfu kwa maelfu, jeshi kubwa, farasi wanaume, farasi wanawake wamejaa, wanawakimbiza watu wa Nabii Musa alayhi salam. Musa alayhi salam alikuwa na watu ambao hawapungui 620,000. Firauna baada ya kuona watu 600,000 waliongozana na Musa, akasema hili ni gurupu dogo sana, na hata siku moja hawawezi kunishinda.
Sisi ni watu tuna nguvu, tuna uwezo mkubwa. Musa akaendelea kwenda na wana wa Israeli mpaka wakafika karibu na bahari. Wakaangalia, wakapata kwamba bahari imejaa vumbi, mawimbi makali. Wakamwambia Musa, ewe Musa, kabla wewe hujatujia sisi tumeudhiwa, na baada ya ujio wako kama muokozi wetu pia hatuna amani. Hii bahari iko mbele yetu, Firauna anakuja na atatukamata. Musa, hatukuelewi. Wana wa Israeli walikuwa wasumbufu. Kabla huja kuja wewe tulikuwa na matatizo haya, wewe umekuja, labda muokozi, mabalaa yamezidi. Bahari utaipita vipi? Inakiza. Firauna anakuja na majeshi yake yamejaa, tunauawa tu hapa, yani hatuoni solution yoyote kutoka kwako we mzee. Musa mvumilivu akawaambia, huenda bwana wenu akamwangamiza adui yenu na akawaacheni nyinyi kuwa watawala baada yake, ili awaangalie kweli mtamtii na mtamfuata. Msaidizi wa Musa alikuwa akiitwa Yusha bin Nun, akamwambia Mtume wa Mungu, unaamrisha kitu gani? Umeamrishwa nini? Akamwambia Yusha bin Nun, nimeamrishwa ninyanyue fimbo yangu niipige bahari. Musa akanyanyua fimbo yake akaipiga bahari, na Mungu alikuwa ameshaipa amri bahari kwamba bahari ukipigwa na Musa basi utengeneze njia ya kuweza kupita. Bahari ikapasuka. Ilipopasuka bahari, zikajitokeza njia 12 za kupita. Kwa hivyo kila wajukuu, kila familia katika zile familia 12 za wana wa Israeli, kila familia ikakamata njia yake. Lakini njia baada ya Mungu, baada ya Musa kuipiga bahari, ile njia ikawa ina majimaji, si unajua tena bahari ina matope matope. Wana wa Israeli walivyokuwa makaidi wakamwambia Musa, Musa, tutapitaje kwenye njia hii ina matope matope? Tukitembea matope yatatuchafua. Mungu hapo hapo akapeleka upepo, upepo ukayakausha yale matope, kukawa kukavu kabisa. Kila kabila likaanza kupita, likaanza kupita. Mungu analizungumza hili tukio katika baadhi ya aya nyingine. Walipoanza kupita, wakaanza kuleta tabu zao nyingine. Sasa Musa, mbona tunapita hatuwaoni ndugu zetu? Yaani ile bahari imejigawagawa mawimbi makubwa. Kwa hiyo nyinyi mnapita hapa, wengine hapa, wengine hapa. Sasa wa hapa hawawaoni hapa, wa huku hawaoni huku, wakaanza kulalamika. Sasa Musa, mbona hatuwaoni ndugu zetu? Hao wanapita njia ya kule, watoto wa Yahuda wanapita kule, watoto wa nani, Walawi huku, mbona hatuwaoni? Sasa tunajuaje tuna ukengere kwamba wako salama salimini? Huenda wamekufa. Wana wa Israeli hawa, tabu zao. Wakamwambia Musa, haturidhii mpaka tuwe tunaona tunakwenda hivi hivi, hatuendi, tutabaki hapa hapa. Mungu Firaun, afwan, Musa alayhi salam akanyanyua mikono akamwambia Mungu, Allahumma a'inni ala akhlaqihim sayyi'a. Mungu, watu hao wana tabia mbaya, hawashukuru neema, hawajitambui. Mungu, hebu nisaidie. Mungu Akampa wahai Musa, akamwambia Musa, hebu chukua hiyo fimbo yako izungushe, ipeleke mashariki, ipeleke magharibi, hayo mawimbi yatarudi chini. Akachukua fimbo akaipeleka huku na huku, mawimbi yakarudi. Wakawa wanaovuka hapa wanawaona wakule, wakule wanawaona wakule, sema sasa yes we can do. Naomba salawatu kwa ajili ya watu wakorofi. Wakaondoka, msafara ukaendelea mpaka wakavuka ng'ambo ya pili. Firauna akaja na jeshi lake, lakini Firauna alikuwa mjanja, alikuwa mwerevu. Alipoona zile njia kweli zipo, lakini ni maji haya, isije ikawa Musa amenitegeshea niingie ili anipate. Kwa lugha ya kimtaani unasema machale yakamcheza. Lakini mmoja katika farasi wake ambaye anampenda, Jibril, akajitokeza kwa siri kwenye yule farasi mzuri, farasi wa kupendeza. Farasi yule akaanza kuingia katika zile njia. Sasa alipoona, mbona farasi wangu ameshaanza safari, na watu wakaanza kufuata, ikabidi Firauna ujanja wake uondoke, akaanza na yeye kufuata. Alipoingia Firauna ndani ya maji na Musa amekushavuka upande wa pili, fagharaqu jami'an wa naja Musa wa man ma'a. Maji yale ya huku na kule yakaanza kujirudia, yakawafinika. Firauna Musa akawa amekushavuka upande mwingine. Mungu neema hii kubwa anaielezea ndani ya Qur'an, aya ya 50 ya Suratul Baqara. Kumbuka, wa idh faraqna bikumul bahr, kumbuka wakati tulipowapasulia bahari. Kumbuka wakati tulipowapasulia bahari. Faanjainakum, tukawaokoeni. Firauna akashindwa kuwapateni ili kuwaua, akashindwa. Wa aghraqna ala firaun, watu wa Firauna wote tukawaangamiza. Wa antum tandhurun, na nyinyi mnaangalia. Neema hii mbona mmeisahau? Al-Allama Tabarsi anauliza swali hapa, anasema huenda kukasemwa kwa nini mitume wote hawakupewa miujiza kama aliyopewa Nabii Musa? Aya za wazi wazi, hoja za wazi wazi, kwa nini hawakupewa miujiza kama hii? Hawa wanabisha hivi, Mungu anatoa muujiza huu. Hawa wanasema hivi, Mungu anafanya vile. Anajibu Mwenyezi Mungu anaweka miujiza kulingana na maslahi anayoyaona kwa watu wake. Na anasema, na hii pointi muhimu, na anasema watu wa Musa walikuwa wajinga. Wana wa Israeli nafsi zao walikuwa na nafsi za ujinga, walikuwa wapuuzi, na ndiyo maana walikuwa wabishi katika kila jambo. Wamefika mpaka kwenye bahari, wanaanza kulalamika, e Bwana, wewe huna lolote ambalo umetufanyia. Siku zote sisi ni watu wa matatizo, siku zote sisi hatuna amani.
Lakini hata baada ya kuvuka, walipofika ng'ambo ya pili, wakaona watu wanaabudu masanamu, walimwambiaje Musa? Musa, hebu tutengenezee Mungu kama hawa, kama Mungu wa huyu jamaa wanayemwabudu. Ij'al lana aliha kama lahum aliha, hebu tutengenezee Mungu kama wa hawa. Yani yule Mungu aliyofanya yale yote tayari amekusha msahau. Hivi ndivyo walivyokuwa wana wa Israeli. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.